Kwa Leila, aende akampe msaada. Melek anaenda huko, lakini huku mbio bado zinaendelea. Badi yuko vizuri sana. Ubaya wa mji huu wa Uturuki, nazungumzia Ayvalık, ni kuna milima mingi sana. Nyumba zao zimejengwa milimani. Kwa hiyo unapotaka kwenda mtaa mwingine lazima upandishe mlima ama ushushe kwenye mlima. Iko hivyo. Akakimbia katika jumba moja hivi ambalo lilikuwa limechokachoka hivi, lilikuwa linaenda kubomolewa. Akaamua kupumzika hapa, akiamini hapa ni sehemu salama zaidi. Hapa ni sehemu salama zaidi, aliamini hivyo. Lakini alikuwa tayari keshanaswa na Bwana Azam. Hasa wewe ni nani? Niache bwana, unaniumiza bwana. Wewe ni nani? Akamwambia subiri kwanza.
Sabret.
Anasema kuwa na subira, tutafahamiana vizuri tu. Mkono wangu unaninyonga. Akamwambia subiri mtu wangu, subiri mtu wangu, subiri, subiri, subiri. Akamwambia twende.
Ya Leyla, eve söylemek misin şunu?
Akamwambia Leila, unaweza kuniambia bila kunifokea bila chochote? Hebu niambie kinachoendelea ni nini? Una shida gani?
İstiyorum ama artık.
Mbona matatizo na kuandama kila siku mdada?
Azam kimin peşinden gidiyorum?
Azam amesani kufuate hapa. Kuna shida gani?
Azam, benim Azam aramam lazım.
Hebu niambie. Sasa ngoja tumpigie simu Azam.
Ya Leyla,
Hebu subiri kwanza, acha kumpigia simu Azam. Unafanya, hebu nipe majibu kwanza.
Bak Melike.
Sasa sikiliza Melek, unaweza ukaenda. Kama kunisaidia umeshanisaidia tayari, tafadhali naomba uende, sio kunihoji hivi kama polisi.
devam mı?
Sasa sikiliza, niambie kilichotokea ni nini? Ule usiku tukio lake si ndio hili linaendelea pamoja.
Ama herhalde.
Hebu niambie kuna nini kinachoendelea hapa?
Tık.
Ya ben
Azam kwa nini anakufuatilia kila wakati?
Benim de ya zaten.
Sasa kwa nini ni polisi? Sasa sielewi kwa una shida gani wewe?
Asla söylemez.
Kwani hakuna mtu mwingine wa kukulinda zaidi ya Azam? Kwa nini anakulinda Azam?
ne bileyim ben de yalan söylediğini düşünüyorsan git Azam'la konuş.
Akamba kwa nini unauliza hivyo? Nenda kamuulize Azam.
Ayrıca sen
Na mbona kaza anaanza kutulia mashaka hivi? Kwa nini unamfuatilia Azam sana wewe?
kimsin?
Una shida gani na Azam? Kwa nini unamuuliza Azam maswali mengi hivi kuhusu Azam?
Nereden tanıdıysa Azam seni.
Akamwambia Azam sijui ilikuwaje, sijui alikuokota wapi wewe. Sijui hata alikutoleaga wapi Azam.
Mesaj olayını biliyorsun.
Sasa uko mbona unajua kuhusu ujumbe pia? Sikiliza.
O senin Azam.
Kama kuna jambo kati yako na Azam naomba uniambie.
Ya böyle giderse senin sırların senin.
Sikiliza. Hizi siri zako unaweza ukamweka Azam matatizoni. Tuambie kuna siri gani?
Buna izin ver.
Una shida gani?
Bu sefer seyirci olma.
Sitaruhusu Azam aweze kuangamia kwa lolote kwa ajili ya madhambi yako. Umeelewa? Sasa kumbuka Azam ana nyumba nyingi sana. Hii ni nyumba yake nyingine ambapo hii nyumba ndo amemuhifadhi yule Seifa. Huyu hapa ambaye ni ndugu yake na Leila, ambaye kwa sasa akapoteza kumbukumbu kabisa, hana chochote kile anachokikumbuka. Seifa chumba chake ni hiki hapa cha siri sana, ambapo mtu kija hawezi kujua kwamba hapa kuna mtu. Badi atasema leo. Niachilie mikono yangu. Yuksel ndo yuko hapa. Anakaribishwa ndani.
Pele geldi mi?
Pele alikuja?
Yok, gelmedi.
Anasema hapana, Pele wametoka.
Dışarıdalar.
Yeye pamoja na Namik.
Bu kim?
Huyu ni nani?
Bu kim mi?
Amesema huyu ni mpuuzi ambaye alikuwa analandalanda siku ile, mmemsahau?
Şiddet uygulayan
Huyu kazi yake kunyanyasa wanawake, nimemkuta anamkaba Leila. Bwana akampa. Hey, Yuksel alitembeza kichapo kweli kweli. Akamwambia basi Yuksel utaua.
biraz
Yuksel utaua, hebu tulia kwanza.
şeyler var.
Tuna jambo nataka tujue kutoka kwake. Hapaswi kuuliwa sasa hivi. Hapaswi kuweza kuuliwa sasa hivi. Hebu relax kwanza.
Ben de bakabilir miyim?
Hayır.
Je, naweza nikampiga hata kichwa? Amesema hamna, usimpige. Hebu tulia kwanza. Aliamua kumpigia simu Melek.
Efendim?
Na kusikiliza Azam. Melek, Leila yuko sawa kweli?
İyi.
Ndio, yuko sawa. Ambaye huyu ni Azam.
Tamam ben.
Nipe niongee naye. Nipe niongee naye Azam.
Alo.
Halo Azam?
Kaç kere açmadın?
Vipi? Nilikupigia simu upokei. Umekimbilia wapi jamani? Akamwambia Leila, uko sawa? Sasa mimi niko sawa.
Aa, açtı mı?
Hebu niambie ulikimbilia wapi?
Kola.
Umempeleka mtu kituo cha polisi?
Şimdi.
Asa mpe simu Melek.
Telefonu.
Azam, nimekwambia Leila, mpe simu Melek.
Anlat.
Mimi tutazungumza baadaye. Okay, sawa. Amechukua simu hii hapa.
Melike.
Meleki, naomba ukae hapo mpaka familia ya Aza ya Leila itakapofika.
Ailesi gelene kadar.
Okay, asante.
Hadi içeri götürelim şunu.
Hebu tumuingize ndani kwanza huyu, mlete huku niweze kumhoji. Atazungumza tu, atasema kwa nini anarandaranda katika mtaa wetu na kwa nini anamfuatilia sana Leila.
Wameshafika nyumbani tayari. Na Rini alikuwa ndo mama wa kwanza kutoka. Fungua mlango haraka haraka, wanaingia ndani.
Leyla!
Leila, Leila dada.
Leyla!
Basi Mileki alipoona kwamba familia imerudi, aliona hana sababu ya kuendelea kubaki hapa tena.
Annem.
Anatimiza ile jukumu ambalo alikuwa ameambiwa na Azam bila hata kuwapa salamu.
İyi misin?
Aliamua kuondoka. Huko sasa mimi niko salama. Sijambo, sijambo. Aliondoka, aliwapisha maana alijua na mazungumzo mengi ambayo ni asili.
Badi geldi.
Akaambia Badi alikuja. Badi alifika hapa. Badi alifika hapa. Sasa ndio Badi alikuja hapa. Dada uko sawa kweli? Sasa niko sawa.
Ben iyiyim. Merak etmeyin.
Ila mtu huyu alikuja hapa.
Ne yaptı? Niye?
Alichukua pesa.
Paralar nerede?
Amesema hapana, alinirukia na alikuwa akiniuliza wapi pesa zilipo.
Üzerime kurtardı beni.
Mwisho wa siku Azam akaja hapa na akaweza kuniokoa pia.
Bunun elinde bir
Kwa hiyo sasa hivi yuko mikononi mwa Azam.
Azam
Sasa sijui Azam alikuwa akimkimbiza. Sasa Mungu wangu.
Tamam bir tane.
Okay mpenzi wangu, nimekuja, nipo na wewe, hakuna chochote kitakachotokea.
Annem.
Kila kitu kiko sawa, umesikia? Hakuna shida yoyote ile. Huyu alikuwa ni bwana Kagdas Valley. Yes. Alikuja mmoja kati ya washirika, wakamsalimia vizuri sana. Washapata taarifa tayari. Hujaniuliza ni kielele changu na niko hivyo tayari nimeshakwambia.
Gerektiren
Hivi unatufanya jambo gani hivi eti? Unataka nini? Tushao kudharau?
Ne demek?
Anasema hapana mheshimiwa. Wewe hamjai kunidharau, pesa nitahamisha.
Transferi için
Unahamisha pesa gani? Hivi unafahamu kwamba tunajua kila kitu?
yerde tut.
Kwamba hizo pesa tuliziweka kwako ziliibiwa zote, tunafahamu.
Kızları
Na tunafahamu kwamba umewaalika majambazi wawili kuwatafuta majambazi ambao waliweza kuiba pesa.
bulduğundan.
Unalijua kwamba tunafahamu hilo?
Küçük kafanın içinde bundan
Eh? Hata mipango yako ya kutoroka kichwani mwako ni midogo sana. Sisi tunafahamu kila kitu.
efendim.
Sasa usijali, nitatimiza kila kitu. Nitarudisha pesa zote.
sadece
Amesema unafikiri si shida yetu ni pesa? Shida sio pesa.
parayla anlamak
Shida ni kwamba unasikitisha kwamba hutaki kuelewa.
yapının alınabileceğini göster.
Pesa zimeibiwa. Lakini hizo pesa watafahamu kwamba ni pesa za ushirika.
Beni
Hawatakiwi watu wajue hilo.
oradakileri çok.
Tulikuamini sana, lakini inakuwaje unavunja uaminifu wewe? Kitakuta kitu kibaya kama wenzako wengine. Sasa sijawahi kufanya kosa lolote ile.
Ben bundan sonra da yap.
Nerdes, sijawahi kufanya kosa lolote.
Emin soyguncuları en
Tafadhali, na kuahidi kwamba pesa nitarudisha. Mimi nimekuwa mtiifu kwenu mara zote. Na kama nimekupa onyo tu, ni warning, kuwa mwangalifu.
Onun da ortak
Usije ukaishia kama wenzako. Unajua kilichowakuta eh? Unajua madhara yaliyowakuta wenzako. Unayatambua vyema sana, si ndio?
Şimdiye kadar çoktan konuş.
Akaambia yule mwanaharamu Badi ameshaanza kuzungumza tayari, pengine ameshaanza kutaja. Ambaye Taiful hawezi kusema.
derdi paradan olursa eğer.
Shida yake yule mwanaume anataka pesa. Kama akizungumza maana pesa hatapata.
Sonuçta bence onu.
Lakini Hasam, kama Hasam ni polisi, atakuwa kampeleka kituo cha polisi.
Aferin kızım.
Umefanya vizuri sana msichana. Angalau wewe ni mtu mwenye akili.
Pembe görmüyorsun.
Huoni kila kitu kwamba unazungumza vitu vya kupendeza tu.
Azam'ı takip edip Badi'yi
Sasa nahitaji tujue kwamba Azam aliweza kumkamata mtu huyu ama la.
yakalayamadıysa zaten sorun.
Tunatakiwa tuweze kujua hili. Amesikiliza. Mimi nataka nijue Azam yuko wapi. Una namba yake ya simu? Naweza nikahaki namba yake ya simu na kujua wapi location yake alipo. Akamwambia okay sawa. Namba yake ninayo. Nipatie namba, nipe muda nishughulikie ili tuweze kujua wapi alipo Azam. Yes. Huku bwana kichapo kinaendelea. Badi anapigika kinoma noma.
Anlat.
Zungumza.
Leyla'dan ne?
Unataka nini kutoka kwa Leila?
Sen Leyla'nın nesi olursun?
Amesema kwa nini unafanya nini kwa Leila? Sasa nakuuliza maswali, unauliza maswali. Wewe ndio unaojiwa hapa. Unapaswa kujibu maswali unayoulizwa, la sivyo hautotoka salama hapa.
Buradan çıkış. Anladın mı?
Umeelewa? Arta mainda. Ingekuwa raga vrao hapo, ara angekwambia hivyo. Kuna mambo kati yangu mimi na Leila ambayo wewe hupaswi kuyajua. Mpango mimi nyingine. Yuksel naye pia anashindilia humo humo.
Yardımcı ol. Ha?
Amesema utaeleza tu. Subiri kwanza nitoke, nitarudi kwa ajili yako. Ikabidi apige simu. Simu ilikuwa inaita, ni Kakdas ambaye alikuwa anampigia. Habari yako? Hasa habari yako kaka Azam.
Biz seni
Hivi ndivyo unavyofanya biashara? Yaani unatuma mtu mwingine, unazungumzia kuhusu nini?
gezdirdiğin
So nimemtuma huyo mtu wako huyo aweze kuja hapa, nimemlipa pesa.
kabul etti.
Na alikubali juu ya ofa. Akajua Pele. Pele ndiye aliyefanya hivi. Kwa nini Pele anafanya hivi lakini?
Lan böyle.
Oh, Pele, Pele, Pele nitakuua.
Kıracağım lan.
Pele nitakuua. Bas, wameshajua location wapi Azam alipo. Sasa wanataka wafuate ile location. Wapi Azam alipo. Umeona mambo jinsi alivyokuwa. Tunakuja kwa rafiki yangu Ustani hapa. Ustani anapeleleza. Kashaanza kuitilia mashaka hii familia. Anaona hii familia Anasema hawa kuna jambo wanaficha.
Yok. Bunlar saklıyorlar.
Hawa kuna jambo wanaloficha.
Bunlar sağlam
Nitajua tu, nitajua, lazima nijue. Acha, we acha tu, acha tu.
Huyo ni ustani bwana. Anaanza.